Usiwe na hofu wala usiogope, usione
Msikilizaji, karibu tena kwa taarifa kamili ya habari. Msomaji ni DJ Brian.
Kwangu we malaika namba moja, yeah. Baby, usiwe na hofu wala usiogope, usione haya we kama nyota.
Ng'ombe 200 na kuku watatu walistakiwa leo mahakamani baada ya kushikwa wakizurura mtaani bila mavazi. Mama mmoja alimzaa mtoto na kiatu mguuni. Wachunguzaji wetu wa KHV, yaani Kenya haina viatu, walipochunguza walipata kuwa babake mtoto huyo alikuwa mfanyikazi wa kampuni ya Mbata miaka 10 iliyopita.
Say that me like the way my girl look and walk it up, back it up again to the rhythm and turn it up. Enough of them a fly, but you are the one me want. Because your heart everybody can see.
Jemedari mkuu wa majeshi mbinguni Bwana Yesu Kristo awatangazia Wakristo wote kuhusu mtu aliyetoroka kutoka jela kuu. Yasemekana kuwa mtu huyo ambaye ni mwovu shetani alionekana akizurura mitaani na kanisani huku amebeba silaha kali kama shoka, bunduki na panga. Mwisho alionekana akizurura makanisani na Wakristo waonyo wote atakayemshika akiwa anazurura mwafu huyo anaweza kuwasiliana na mkuu wa majeshi mbinguni Bwana Yesu kupitia kwa nambari ifuatayo Yeremia 333 ili kuweza kuwasiliana na mkuu wa majeshi mbinguni Bwana Yesu. Msikilizaji, ilikuwa ni taarifa kamili ya habari. Tukutane tena mwendo wa saa 10 kamili. Msomaji ni DJ Brian. Kwaheri.
Nimelingizo ya wananda wa migatiko.